Mvutano wa kutinga robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika bado ni mtiti kwenye kundi A ambapo wananchi Yanga Sport Club wapo. Hapo jana ulipigwa mchezo mmoja kule nchini Algeria kwenye uwanja wa Julai 5, ni MC Alger dhidi ya TP Mazembe, mchezo uliotamatika kwa MC Alger kuibuka na ushindi wa bao 1. Baada ya kupoteza mchezo huo, TP Mazembe sasa ni rasmi wameaga michuano hiyo, kwani wamevuna alama 2 tu kwenye michezo mitano waliocheza na inasalia kuwa ya mwisho kwenye msimamo wa kundi A. Hata hivyo, TP Mazembe imebakiza mchezo mmoja wa kukamilisha ratiba dhidi ya Al Hilal ambao hata wakishinda hawataenda popote. Kwa upande wa MC Alger, baada ya ushindi huo sasa wanafikisha alama 8 ambazo zinawaweka katika nafasi nzuri ya kutinga robo fainali, ikisalia na mchezo mmoja, ingawa inategemeana na matokeo ya mchezo kati ya Al Hilal dhidi ya Yanga Sport Club. Kwa upande wa Yanga, wao watakuwa mzigoni Januari 12 kutafuta alama 3 muhimu ili kuweka matumaini ya kusaka robo fainali, na endapo akatoa sare basi atakuwa na alama 5 ambazo zitamlazimu kushinda magoli zaidi ya 3 kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya MC Alger, ambapo akishinda atakuwa amefikisha alama 8 ambazo zitakuwa sawa na MC Alger, ila kigezo cha makutano ya timu katika michezo yao ndo zitaamua Yanga kuvuka, kwani mchezo wa kwanza MC Alger alishinda bao 2-0. Na endapo ikatokea wananchi wamepoteza mchezo huo, basi hapo ndo itakuwa mwisho wa safari ya Yanga kimataifa, kwani watasalia na alama 4 pekee, na mchezo wa mwisho wakishinda watafikisha alama 7, tofauti ya alama 1 na MC Alger. Al Hilal ambao ndio vinara wa kundi A, wao wamekwisha fuzu hatua robo fainali, hivyo wataingia wakiwa hawana presha kwenye mchezo dhidi ya Yanga. Yanga inapaswa kuchanga karata zake vizuri kwa kuibuka na ushindi ili kuibua matumaini. Ikumbukwe kuwa mchezo wa mwisho utapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa Januari 18. Kila laheri wananchi Yanga Sport Club kuelekea michezo yenu miwili ambayo inaenda kuamua hatima ya kutinga robo fainali klabu bingwa barani Afrika.